Wapendwa familia ya Mungu, mimi ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Bado tuko katika kipindi cha Noeli, bado tuko katika oktava ya Noeli, kwa maana ya kuadhimisha zile siku 8 za kuzaliwa mtoto. Kubwa ambalo limemfanya Bwana wetu Yesu Kristo aje duniani ni kwanza kutukomboa sisi, lakini pili ni kutufundisha na kutuhimiza tuishi amani. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapozaliwa duniani, malaika wanaimba utukufu kwa Mungu na amani duniani. Kwa hiyo nipende kuwahimiza ndugu zangu, tupende kuishi amani, na hasa mwaka huu mpya unaoanza, tuwe na amani kati yetu na Mungu, amani kati yetu na wanadamu wenzetu, na amani kati yetu na mazingira yanayotuzunguka. Tukiwa na amani na Mwenyezi Mungu, ina maana tutaishi maadili. Tukiwa na amani na wanadamu wenzetu, ina maana tutaishi upendo. Na tukiwa na amani na mazingira yetu, ina maana tutayajali mazingira, tutayatunza na yenyewe yatatutunza. Pili, bado siku chache tuingie mwaka mpya wa 2023. Niombe huwe ni mwaka wa kutekeleza hayo niliyoyatamka, lakini pia uwe ni mwaka wa kukumbuka kule kujishusha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, akazaliwa katika hori la wanyama ili aweze kututumikia katika ngazi zote. Kwa hiyo niombe kila mmoja wetu anayetoa huduma popote, haidhuru ni wapi, jishushe, toa huduma kwa upendo na usijali mshahara, jali kwanza huduma, mshahara ni kitu cha baadaye. Na la tatu, niombe na nihimize ndugu zangu wote, mwaka huu mpya utakapofika mwisho, tutakapoanza kujitathmini, tuone kwamba tumepanda ngazi. Tusibaki pale pale tulipo, tupande ngazi kiroho, tuone tumepanda ngazi, tumekuwa bora zaidi, tumekuwa raia wema zaidi wa Mwenyezi Mungu na raia wema zaidi wa taifa la Tanzania. Lakini pia kiuchumi tukue zaidi, tutoke pale tulipo, twende hatua moja ya ziada. Na wale wote ambao wanajifunza kitu, iwe ni wanafunzi wa aina yote ile, hakikisheni mnafanya vizuri zaidi mwaka huu kuliko mwaka uliopita. Na kuwatakieni wote mwaka wenye baraka nyingi. Naomba sisi sote tuamke na tuwe watu tofauti na twende hatua ya juu zaidi. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tumsifu Yesu Kristo.